Na mtazamaji, namwona Kipnusu tayari yuko ndani ya studio kwa taarifa za michezo, lakini kabla ya michezo tufanye biashara.
Kwanza mwezi Aprili mwaka 2021.
Naam, katika safu ya biashara, shirika la fedha duniani limetoa mkopo wa shilingi bilioni 78. Kuidhinishwa kwa mkopo huo na bodi ya shirika hilo kunafuatia kukamilika kwa awamu ya 7 na 8 za utathmini uliofanywa na wawakilishi wa shirika hilo.
Ufuatao ni mseto wa taarifa za biashara.
Mkopo huo ulianza kukadiriwa kwa mara ya kwanza mwezi Aprili mwaka 2021 kabla ya kuidhinishwa kikamilifu mnamo mwezi Julai mwaka 2023. Mpango huo unanuia kupiga jeki juhudi za serikali ya Kenya za kukabiliana na athari za deni lake, mbali na kukinga rasilimali zitakazotekelezwa kwenye mradi muhimu ya kijamii na maendeleo. Hali kadhalika unalenga kuiwezesha serikali kuhimili misukosuko ya kiuchumi, kuimarisha uongozi na uwazi pamoja na kufadhili mageuzi ya kiuchumi. Aidha, utapiga jeki juhudi za Kenya za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwingineko, kundi la pamoja linalojumuisha shirika la kukadiria ubora wa bidhaa, halmashauri ya ukusanyaji ushuru na halmashauri ya viwanja vya ndege limeafikiana kuhusu kununua na kuweka mitambo ya kisasa ya uangalizi kwenye maeneo yote ya kuingia humu nchini.
Basically, what we're asking for is how our systems can also be integrated with the systems of KRA, for example, so that we make doing business easier. We shorten the turnaround time as well.
The scanners should be available, especially the passenger scanners, within the next 3 months. Then we have agreed that when it comes to sharing of the offices and everything, that one should be immediate. We are even also going to have a technical committee among us so that we can be able to resolve most of the issues quickly.
Mombasa is not only serving Kenya, but it's serving the other countries in the region. So if we don't do well, then it means we are going to affect also the other countries. And moving forward, I believe that we'll do even much better. We want to make sure that even the turnaround time goes down.
Mwishowe, kampuni ya shughuli za kimtandao Apex Lords inalenga kuwavutia wateja 1200 katika mipango yake ya upanuzi katika kanda hili. Kampuni hiyo inayounganisha wenye mizigo na kampuni za usafiri imetia saini mkataba na chama cha usafirishaji na uhifadhi mizigo humu nchini ambao utaiwezesha kupunguza muda unaotumika katika shughuli hizo.
Understand the industry, they have the credibility, and what we're trying to leverage at Apex Load is to get associated with such a credible organization so we can try to figure out this logistics problem together.
Frederick Muoki, Darubini.